Kwanza tulipokea kwa mshtuko tukio ambalo lilitokea kwa ndugu yetu katibu wa wilaya ya CCM Kilolo Christina Kibiki, kwa sababu alikuwa yuko katika maandalizi ya safari ya kwenda Dodoma kama kulivyokuwa na wito wa makatibu wote wa mikoa na wilaya. Tulipofika hapa kuzungumza na wanafamilia kwa ajili ya kuwapa pole, kwanza tulisikitishwa na tukio hili, lakini pia tulilaani sana jambo hili ambalo ni geni kwa tamaduni za mkoa wetu wa Iringa. Tuliwaomba wafiwa na bado tunaendelea kuwaomba wawe na utulivu. CCM mkoa wa Iringa tunayo imani kubwa na serikali yetu, na kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyotoka kuzungumza, tuna imani kubwa serikali inao mkono mrefu.
Gari yako bado umeiacha huko kwenye gari?
Hawa waliohusika na jambo hili watapatikana na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Ah, funike kabisa maziwa. Yaani kwa eneo mpaka umalize tukio.
Lakini jambo jingine ambalo ndugu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi kinaomba ulifahamu ni kwamba mara baada ya kutokea msiba huu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kimebeba gharama zote za msiba na mazishi haya. Gharama zote kwa ujumla wake zimegharamiwa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kuanzia siku ya kwanza ya msiba mpaka siku hii ya leo ambapo tunampumzisha ndugu yetu. Gharama hizi zimebebwa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Narudia tena kuwapa pole wafiwa, ndugu jamaa na marafiki na Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zote. Tuwe na subira katika kipindi hiki kigumu ambacho ndugu yetu amepata kifo chenye mateso makubwa sana.